Kibenge TV.
Hello, wapenzi watazamaji wa KTV as a Kibenge TV. Hamjambo, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Uvira. Langu jina wako wa kila siku kipenzi chako niite Amida Kabange, nyuma kamera iko Boazi Salumu. Na kipindi cha leo Home is Home ni kipindi ambacho kinakupa fursa mtazamaji kwa kujua mazingira ya nyumbani. Na kipindi cha leo tumetembelea katika wafundi wa mbao. Je, unajua wanatumia nguvu gani kwa kufanya kazi zao? Unajua ni nini hasa wanatumia kwa kufanya kazi zao? Mimi na wewe hatujui, ila tukiongea nao kidogo watakwenda kutuambia ni changamoto ngapi ambazo wanazozipitia. Twende pamoja.
Ni Kibenge TV.
Okay, ni mmoja kati ya mafundi ambao wako hapa na navyoona kuwa ndo msimamizi wa wafundi wote ambao wanatumika hapa. Haujambo?
Okay, si jambo dada.
Kwanza tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina ya Emmanuel Karaba bya Mungu.
Karaba, yani wewe ni mchawi. Okay, Emmanuel, tuambie kwanza una familia nadhani hivyo?
Ndiyo, mimi nina familia ya watoto watatu na mke.
Watoto watatu na mke. Emmanuel, tuambie hii kazi umeianza tokea mwaka gani?
Kazi hii nimeianza nitangia mwaka wa 2015. 2015 ndio nilianza kazi hii na mpaka hivi ndio kazi nafanya.
Emmanuel, tuambie ni faida ngapi, aidha ni faida gani ambazo umeshapata katika hii kazi ambayo unaifanya?
Faida katika kazi tunafanya ni ile kusaidia jamaa, jinsi ya kukulisha jamaa, kuvika jamaa na matunzo. Hiyo ndio faida ambayo nimo nayo katika hii kazi yangu.
Navyokuona ndio kweli wewe ni fundi mbao ndo anatuambia. Tuambie kwanza, hii kazi umejifunza wapi? Je, umeisomea? Je, yani inakuwa inakusaidia nini wewe sasa?
Kazi ya useremala mimi sijaisomea, ila nimejifunza tu kutokana na ndugu ambaye amenishirikisha, kanieleza eti ni vema kujua kazi ya mikono. Hapo nilikuwa bado nipo mwalimu. Basi ndugu aliponiona kaniambia kwamba nijifunze kazi ya mikono, na kweli nilimsikiliza, nikaanza kujifunza. Na ndipo nikafikiria kipindi leo niko na mimi na atelier yangu, niko na mafundi yangu, niko nafundisha watoto wote mnaona hapa. Kwa kifupi ni vile.
Na ni nini hasa ambacho unakuwa unatengeneza katika kazi ambao?
Kazi yetu ya useremala tunafunga viti vya nyumbani, vitu vya mbao vya nyumbani kama vile vitanda, meza, kabati, viti vya sabuleni, yaani kila kitu ya mbao sisi tunafunga. Yaani kabisa kila kitu ya mbao tunafunga. Kama unavyoona gisi tuko hapa tunafunga, hii ni porte appareil. Ndio tuko tunachia kwanza milango hapa gisi tufunge tiroir yake na vingine na vingine vingi tunafunga kama vile mameza mnaona pale. Ndio kazi yetu tunafanya hapa.
Tuambie na ni nini hasa ambacho unachokuwa nakitumia sana kwa kutengeneza design kama hizi, kama viti ambavyo tunaona, meza, unakuwa unatumia nini hasa?
Kama unavyojua ufundi wetu wa Afrika tungali bado katika ufundi wa mikono, mashini hatuna. Natumia randa, randa ndio natumia sana sana.
Iko wapi
Petileta nabo hapa. Natumia randa ya mikono inanisaidia kutumika nayo sana sana ni hii msumeno, na vingine kama vile marton, ndio vyote tunatumika navyo. Ni vitu, ni kazi ya mikono kabisa, tunatumika na nguvu sana.
Na katika kila kazi kuna kila kazi ina hasara yake pia na ina faida yake. Tuambie kwanza ni hasara gani ambazo unakuwa unazipitia katika hii kazi?
Kama unavyojua kazi ya ufundi ni kazi ngumu na tunayo magumu sana katika kazi, sababu tunakosa kwanza, hasara ya kwanza ni kukosa mtaji ya kazi. Unajikuta unafanya kazi lakini hauna mtaji, na ile ndiyo magumu ya kwanza sana sana, sababu utaanza kazi hutaimaliza. Sasa wateja mnaanza ugomvi. Akija na kazi kwa nakupatia kazi ya dala 100 na kuachia dala 20 uanze hemo kazi. Kusema umalize ile kazi inaleta ugomvi sana na muda mrefu. Ile ndio hasara ya kwanza ile. Ya pili, serikali nayo inatufuata sana kulipa hela, tuko na mabiro mbalimbali, ni ingine hasara. Na zingine hasara haziwezi kosekana mkazi, sawa vile kupoteza vitu.
Kuumia umia mikono, ile ni kazi yetu kabisa, vilonda haviishiaki kumwili.
Unaweza kuniambia serikali inahusiana na nini na hii kazi yako, wakati ni kazi yako binafsi ambayo umejitengenezea mwenyewe? Kwa nini unahitaji serikali hapa?
Ni kazi yangu kibinafsi, lakini serikali ina haki ya kudai sababu natumikia kwenye udongo wa serikali. Sasa wanafika wanadai hela, tulipe hela mabiro fulani fulani, eti tunatumia kwenye udongo wa serikali, ndio maana tunapaswa kulipa serikali, lakini ni kazi yangu ya ubinafsi. Hata mimi mwenyewe najiuliza kama serikali hanisaidii kitu, sasa kwa nini wanifuate mimi kuwalipa hela? Mimi tunashindwa kujua ni kwa nini wanafanya vile.
Na labda nisikusumbue sana, tuambie katika hii kazi ambayo unayofanya pia inasaidia familia nyumbani, mke wako, watoto, inakuwa inawatoshelea zaidi?
Unajua ukweli, kutosheleza familia ni tatizo ngumu sana, sababu kazi tunayo ina udhaifu sana. Inasaidia, nasema inasaidia kulea familia, lakini haitoshelezi sababu malipo ni kidogo, inaingiza kidogo sana paraporo ya kazi tunafanya na nafasi ambayo tupo.
Watu wanalalamika sana kuwa wafundi mnakuwaga wezi sana, yani mnakuwa mnakamata mtu anaweza kuwapatia kazi zake inafanya mwaka, miaka mbili, na utakuta ameshamalizia kuwalipia pesa zote. Hii tabia ni kwa nini nyinyi wafundi mko na hii tabia sana?
Hiyo ni uongo. Unajua kwamba jina la fundi limechafuka tangu zamani kwamba wafundi ni wabaya eti, lakini sisi wafundi hatuko hivyo. Inatokana kwanza na mtu mwenyewe na kazi yenyewe. Eti kama kazi ya mlango, kazi ya kabati nafunga miaka 2 kwenye kwa atelier, hapana. Sasa inatokana tu kama watu, ushajua kama fundi wote ni wakorofi, na ile sasa ikabakia ni ideology sana, kila mtu kama fundi ni wakorofi, fundi ni wajanja, ni watu washari sana, lakini sio vile. Sisi ni watu waaminifu sana wafundi, sababu mtu anakupatia hela na unamkabidhi mzigo wake. Tatizo ni kwamba hapa kwetu hatuna umeme. Sasa ile umeme nayo inatusumbua sana, wanakupatia kazi, unabeba vitu kwa mashine vinafanya jumaa viko kule jumaa mbili tatu. Na kazi ya kutumika na mikono kama unavyoona hapo, kesi inatumika na mikono nayo inasumbua sana. Hatuna mashine. Ndio maana tuko na ile problem kwanza, huenda kazi ya mtu ikawie. Mbili sana ni mashine, ile moto hakuna na ni kazi ya mikono tu. Hilo ndio ukweli kabisa.
Naam, nikukumbushe mpenzi mtazamaji wa KTV, Eza Kibenge TV. Hii ni Home is Home, ni kipindi chetu ambacho unakipendaga sana, unajuaga mengi sana ambayo yanaendelea hapa nyumbani. Na leo nilikukumbushe tu tuko kwa fundi hapa ambaye anafanya ufundi wa mbao. Tuambie kwa neno lako la mwisho mwisho, aidha ujumbe wako wa mwisho unaweza ukatuma kwa watu ambao wanatutazama sisi wote saizi. Nini hasa unaweza ukasema?
Unaona, kusema kwa watu ni kwamba tupo, tunahitaji kutusamini, kutusapoti, tunahitaji watu kutupenda zaidi, watu kutuletea makazi, sababu tuna haja ya watu, watu nao wana haja yetu sisi mafundi. Ndio maana ni kwamba watu wawe kabisa na nia kwamba sisi wafundi tupo kwa ajili ya kutumika, na vile vile tunahitaji vile vile hata serikali nayo kutuwekeza na sisi wafundi, unapata mkopo kwenye serikali na kuwa unatumika nao ili kazi yetu iendelee vizuri.
Akikupa mkopo utarudisha wewe?
Ndio, tunapaswa kurudisha. Tunapaswa kurudisha sana kabisa.
Asante. Kwa mwisho mwisho, labda tukumbushe jina lako.
Nimesema naitwa Emmanuel Karaba Bya Mungu. Mimi ndio kabisa mwenye kibanda hichi. Kibanda chetu kinaitwa Atelier de Menuiserie Dorcas.
Asante.
Okay, tunashukuru.
Naam, labda nisimalizie kwa baba, naenda kwa watoto. Unajua kuna baba pia na watoto. Alituambia kuwa anawafunza hawa watoto kazi. Kwanza unavyoona umri wao bado mdogo, wangali watoto vijana wadogo wadogo, labda wangetuambia nao hii kazi inawasaidia nini. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Merci.
Merci, unasoma?
Ndio.
Unasomaje wakati saizi uko hapa? Unaendaga ai kwa masomo na sai mimi nakukuta hapa kumbao?
Sikusoma hii mwaka ila pesa zilikosekana ndo nikakuja nikajifunza menuiserie.
Oh, Merci, tuambie hii kazi na wewe inakusaidia nini?
Inanisaidia kujenga maisha yangu.
Kwa hiyo nategemea ukibaki hapo unaweza kujenga maisha yako.
Ndio.
Nini hasa ambao wamesha kufunza sana ambao wewe umeshaielewa zaidi?
Kujenga viti vya ba.
Maba.
Ndio.
Yaani zaidi ya viti vya ba kuna kingine kenye umeshajua?
Hapana.
Una siku ngapi huko hapa?
Na juma moja.
Mjuma tu mzima umeshajenga viti?
Na kese tu.
Kiti tu na kese tu basi.
Ndio.
Oh, tuambie unaweza ukatuma ujumbe gani kwa vijana wenzako ambao hawakubahatika kusoma huu mwaka lakini wanaikaa nyumbani, wanaikalia ludo, dame, yani wanaikaa kucheza mpira mtaani, unaweza waambia nini?
Naweza ambia wakuje tushirikiane nao pamoja tujifunze kazi.
Asante kwa muda wako.
Ndiyo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Hello, au jambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa KS.
KS inamaanisha nini?
KS inamaanisha kaka Shadrack.
Shadrack, tuambie kwanza we ni mtaalamu kweli, yaani unamchora mtu na sima. Tuambie kwanza hii kazi umejifunzia wapi?
Hii kazi nimejifunza hapa hapa kwetu Uvira, na hakuna mtu aliyenifundisha, ila ni mimi mwenyewe ndiye nimejifunza mwenyewe.
Kivipi hasa?
Yaani nilikuwa naenda kwa zuri nashika bumba afu naanza natengeneza watu, yani naambia wajamaa waende walete bumba, naanza watengeneza, na ndio hisi nilijifunza hii kazi.
Yaani hata mimi mwenyewe nikitaka hapa unichore mimi yote unaweza?
Ndio naweza.
Unajua katika hizi kazi inatakiwa kwanza mtu kuwa umeisomea ili ujue vizuri. Labda umejifunzia shule, unataka kutudanganya tu umejifunza mwenyewe.
Hamna, sijajifunza shule wala sijaenda shule ambapo wanafundisha hivi vitu.
Sasa tuambie, katika hizi kazi ambazo unafanya, nini hasa ambao unakuwa unafaidika sana katika hizi kazi?
Katika hizi kazi nafaidika kweli, nafaidika kwa kuwa nanunua sima, natengeneza vitu ambavyo wanaweza wakauza, afu mimi nauzisha.
Na tumeona kuwa umefungua kampuni mpya ya kazi yako. Tuambie kwanza inaitwa nini na ni kwa nini hasa umeifungua?
Kampuni hii mimi sijaifungua kwa sababu mimi nimeajiriwa. Nimeajiriwa na engineer mmoja hivi anaitwa Baju na kampuni yenyewe inaitwa BGM Construction.
Ikimaanisha nini?
Hiyo ni majina tu, ni majina ya bosi mwenyewe, yani hayombi kuifafanua.
Inahusiana sasa na nini hasa? Hii kampuni yenu inahusiana na nini?
Kampuni yetu inahusiana na vitu vingi: kuchora, kutengeneza nyumba. Yaani ukitaka kutengeneza nyumba unakuja hapo utapata mtu atakaye kupangia plani ya nyumba na mtu ambaye atakaye kupakalia rangi utamupata hapa. Yaani kuna wafundi, kuna vitu.
Watuambie sasa watu watalionaje ili sanamu?
Tumeligeuza ng'ambo ya huko kwa sababu tuko kwenye ujenzi tunatengeneza, yani tukimaliza tunaigeuza inaangalia barabarani.
Kivipi sasa tatazama barabarani wakati kwanza nikiangalia chini inanasa kabisa, inabana, mnamnyanyua au mnafanyaje?
Ndio tunamnyanyua. Kwa hiyo hapa inasi hapa huku kwa chini huku. Ndio.
Okay, Shadrack, tuambie ni ujumbe gani ambao unaweza katuma kwa watu ambao wanakutazama, aidha ni taarifa gani unaweza ukawapatia watu kwa sababu ya biashara yako ambao unafanya?
Ujumbe ambao naweza nikawaambia watu waje wengi watupatie makazi. Kwa hiyo tuna haja ya kazi, tuna haja kabisa ya kazi, na yule ambaye anataka kufunzwa kazi aje tu, tutamfundisha kazi, kwa kuwa hapa tunafundisha kazi mtu yoyote yule anajisikia.
Na unaweza kutuambia je, unasoma ama kama ukusoma, je, una familia nyumbani, mke, watoto?
Kusoma nimesoma na kwa sasa niko diplome. Diplome. Ndio. Na kuhusu familia, mimi naishi nyumbani, bado sijaoa.
Unasubiria nini? Umeshakuwa mtu mzima. Huko ndo wanakutazama sasa.
Mimi kwa hiyo mimi sijajipanga kuoa, sijajipanga, ningali natafuta maisha.
Mpaka miaka mingapi?
Sijajua miaka kwa sababu natafuta, wakati nitapata nitaoa, ndio nitaoa.
Asante kwa muda wako kaka.
Ndio, asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV as Kibenge TV, nikukumbushe tu linapokuwa kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Langu jina wako wa kila siku niite Amida Kabange. Kumbuka leo tulikuwa katika kipindi Home is Home. Nyuma kamera niko naye Boazi Salumu ambaye ndo amefanya uendelee kututizama zaidi na zaidi kwenye TV yetu Kibenge TV. Tukutane tena siku nyingine kwa majaliwa ya Mungu. Asante, karibu kwa kuendelea kutufata.
Ni Kibenge TV.